Gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba amesema wakati umefika kwa Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba na kukubali kuandaa mazungumzo na upinzani ili kuzuia kutokea kwa machafuko kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu uliopita.
Na nataka kuuliza watu wa Nairobi, nilisema mimi nina makabila mengi, nina pati nyingi hapa, wakuja wasome hapa kwetu. Hatusukumani, tunasemezana. Ila hata Biblia ilisema, kuna pahali ilisema njooni tusemezane. Tunawauliza wale wakubwa wa Nairobi, keti msemezane, msiweke joto nchi hii. Moto ukiingia, nyinyi mtakaa kwa nyumba zenu ziko air conditioned. Hawa wananchi ndio watakanyagwa. Wengine mna nyumba hata nje ya nchi, mnaweza kukimbia. Nyinyi kwani mtakimbia mwende wapi?
Kauli yake iliungwa mkono na mgombea kiti cha Saboti Joseph Pepela ambaye alitaka serikali ya Jubilee kutafuta njia mwafaka kusuluhisha zogo hilo ambalo limesababisha vifo na uharibifu wa mali.
Lakini mbona tunadanganywa na wachache ambao wameshiba, wanatuambia kwamba hao watu wa opposition wanataka kuleta vita Kenya. Sisi tunasema kwamba referee ambayo ni IEBC ni watu ambao ni wanafiki, ni watu mikora, wanastahili kutolewa ili tupate watu ambao wanatakia Wakenya wote maisha mazuri.
Kando na hayo, Gavana Khaemba alizuru kukagua miradi ya serikali katika wadi ya Sitatunga ambapo baadhi ya shule za msingi katika eneo hilo zilikuwa katika hali mbaya na kumtaka mbunge wa eneo hilo kuwajibika katika kurekebisha madarasa na miundo msingi shuleni humo. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.